Gani mpenzi mtazamaji wa Minitalk, nikukaribishe katika taarifa habari ya kutwa nzima leo. Mimi jina langu ni Ismail Ibrahim. Karibu. Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid amewataka wakazi wa Mtende kutunza miradi waliosegezewa na wafadhili ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Fatma Omari ana undani wa habari hii.
Wito huu ameutoa wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa Mtende katika hafla ya kukabidhi kisima pamoja na boti ya kuvulia kwa wananchi hao huko Mtende, mkoa wa Kusini Unguja.
Vitunzwe, kisima kitunzwe, ile mifugo kama tunaweza kuzalisha mingi zaidi itakuwa vizuri zaidi, lakini na boti pia ishiriki kwenye swala linalohusu uvuvi, kwa sababu uvuvi huo utazinufaisha hiyo jumuiya iliyokabidhiwa boti, lakini hatimaye wananchi pia watanufaika. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Direct Aid, Sheikh Ayman pamoja na jumuiya yote hiyo Direct Aid ambayo ndio kabla ilikuwa ni African Muslim Agency, kwa masuala haya ya kuwajali wananchi katika maeneo mbalimbali na juhudi ambayo mnaionyesha katika kuyagusa yale mambo ambayo yanagusa wananchi moja kwa moja. Mimi nishukuru sana. Swala la maji ni swali kubwa sana, na tunajua sadaka ya kuchimba kisima ni sadaka ambayo ina malipo makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bila shaka jumuiya hii ipate baraka nyingi zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili muweze kuwafanyia wengi zaidi haya ambayo mnayafanya, na visima hivi mnavyovichimba basi vidumu ili viweze kuwahudumia walio wengi zaidi. Wawakilishi wetu katika maeneo mbalimbali wanapoonesha juhudi zao za kuwajali wananchi, nyinyi huwa ni washiriki, na mmeshiriki sio tu kuja kushuhudia, lakini nafasi ambazo mmepewa, kapewa hapa katibu wa wilaya, lakini kapewa na mneki, yale mliyoyazungumza, basi kwa hakika wananchi tunapaswa tuyachukue na tuyafanyie kazi. Kwa hiyo tunakipongeza sana chama kwa usimamizi wake huu ambao.
Mapema waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, ambaye ni mwakilishi wa jimbo hilo, ameishukuru taasisi ya Direct Aid kwa kutoa msaada huo.
Bwana Ayman huyu amesema ananifahamu kweli toka nikiwa waziri wa elimu, walipokuwa na shirika hili kwa Africa Muslim Agency, sasa hivi inaitwa Direct Aid, wanasaidia moja kwa moja. Wamekuwa wasaidizi wakubwa sana serikali yetu. Hawa ni wapenzi wetu wa serikali, hawana tatizo na serikali yetu. Tuwaunge mkono wanapokuja, tuwasaidie, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalia. Washaniambia hapa tatizo la wananchi wetu, nilipowaambia kwamba kuna ng'ombe na mbuzi hawakuamini. Sasa leo umeshakuja hapa na mimi namchaka na mimi namchaka. Mwanzo wanauliza maneno tu. Mwanzo kwamba uongo sijui kwa nani. Ni mwakilishi mimi sina tu ya uongo. Akwambia na leta na leta. Mtende tumesema tutachimba visima, tumechimba vingapi? Vingi. Hapa leo pana mnara mmoja lakini kuna minara mitatu mingine. Na tukijaliwa inshallah, Muyuni A, Muyuni B, Muyuni C, wote watapata kisima kimoja kimoja kama hiki katika awamu inayokuja tukijaliwa.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa shirika la kusaidia jamii la Direct Aid Sheikh Ayman Mohamed Kamaluddin, ambao ni wafadhili wa mradi huo, amesema shirika hilo linaendelea kushirikiana na serikali ya Zanzibar ili kusogeza huduma bora kwa wananchi.
150 مليون شيلين.
Pia katika hayo yote tuliyoyataja, pamoja na visima na ambavyo ni vitano pamoja na mambo mengine, tumetoa gharama karibu ya milioni 150.
إن شاء الله في النصف الثاني الذي يبدأ بعد العيد الكبير إن شاء الله سنتبعها بحزمة أخرى من المشاريع مع التوسع في مشاريع المياه لتكون 10 آبار لهذه المنطقة كذلك، لتكون بجملة حوالي 200 مليون شيلين إن شاء الله.
Pia tutajitahidi baada ya kumaliza Idi, baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, kupanua zaidi miradi ambayo yatakuja katika eneo hili na kukamilisha visima ambavyo tutakamilisha kwa idadi ya gharama zote kufika milioni 200. Jitahidi zaidi kama ambavyo ni kawaida yetu kuwa bega kwa bega na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, bila ya kumsahau Mr. Harun ambaye tunaye kwa miaka mingi kiasi kwamba anakuwa ni kigezo chetu.
Kila tunapokuja kusini basi huwa tunamuona yeye kwanza. Kwa hiyo tutajitahidi zaidi kuongeza miradi mingine ili kuitia nguvu na kuungana nayo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuleta huduma kwa wananchi wake.
Mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania, umehusisha kisima, ng'ombe, mbuzi, mafriji pamoja na boti ya kuvulia. Fatma Omar, MiniTalk TZ.
Na tuelekee sasa huko ughaibuni. Watu 12 wamefariki dunia kwa tetemeko la ardhi nchini Afghanistan. Tupate undani wa habari hii.
Watu wasiopungua 12 wamefariki nchini Afghanistan na Pakistan kufuatia tetemeko kubwa la ardhi lililotokea usiku. Miongoni mwa waliofariki ni 9 wameripotiwa kufa kaskazini magharibi mwa Pakistan ambako zaidi ya majengo 10 yaliporomoka. Hayo ni kulingana na idara inayoshughulikia majanga nchini Pakistan. Zaidi ya watu 100 wameripotiwa kujeruhiwa kufuatia tetemeko hilo. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu nusu milioni wamehama makazi yao kutokana na kimbunga kikali. Eneo la kusini mwa Malawi lilikumbwa na mvua kubwa ya kiwango cha miezi 6 ndani ya siku 6. Mafuriko na maporomoko ya ardhi yamesomba nyumba, barabara na madaraja. Kimbunga hicho kilisababisha vifo vya watu karibu watu 500 kusini mwa nchi hiyo. Wengine 150 wamekufa katika nchi nyingine za kusini mwa Afrika tangu mwishoni mwa Februari, kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa.
Na tukirejea visiwani Zanzibar, katibu wa mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume ameitaka jamii kurudi katika malezi ya zamani kuwalea watoto wao ili kutokomeza mmomonyoko wa maadili. Leila Hamisi ametuandalia habari hii.
Rai hiyo ameitoa wakati alipokuwa akizungumza na masheha huko Masjid Jamia Zanzibar Kiembe Samaki Zanzibar. Amesema ipo haja kwa jamii kurudi katika maadili ya zamani katika malezi ya watoto wao ili kupata watoto wenye maadili mema na kutokomeza mmong'onyoko wa maadili unaopelekea changamoto mbalimbali.
Zima la maadili na malezi, hali imekuwa mbaya, mmomonyoko mkubwa wa maadili. Hali hii sisi tumeiridhia? Leo inafika pahala mzee anaondoka, lakini anaacha watoto wanaitwa ubaya ubaya. Simamia maadili, na pengine tukarudi angalau kwa kiasi fulani yale malezi ambayo leo mtoto wa miaka 5, miaka 6 anajipakulia chakula mwenyewe juu ya meza, anakula anavyojua mwenyewe, hafundishwi kula huyu. Wakati tulikotoka wazee mnatufundisha, mtoto alikuwa anakula na watu wazima.
Akizungumza katika kikao hicho, mjumbe wa Baraza la Maulamaa Zanzibar Sheikh Shamimu amesema endapo kila mzazi atawasimamia watoto wake katika malezi, taifa litapata vijana wenye maadili mema.
Tukisema kwamba tunataka kurejesha maadili, basi tuseme tukiwa tuna uhakika tunachokitamka katika ncha za ndimi zetu ndicho ambacho kilichomo ndani ya nyoyo zetu. Na Mwenyezi Mungu katika lugha ya huko mtaani tunaweza tukasema ubaya wake anajua kile kilichofichwa ndani ya nyoyo zetu. Kwa hivyo unapojaribu kuzungumza, ukizungumze kile unachokiamini. Tuwe wa kweli, tuwe na ikhlasi, tumuogope Allah subhanahu. Siku zinahesabika, siku zinahesabika. Yawezekana baada ya kuondoka hapo, nikifika hapo sipo, au wewe au mwingine. Siku zinahesabika. Kila mmoja awe na hofu ya kuelekea kwa Allah subhanahu. Tuwalee watoto wetu katika malezi yaliyo bora.
Akitoa mchango katika kikao hicho, sheha wa shehia ya Kikwajuni Juu amesema katika shehia yake anakabiliwa na changamoto ya uwepo wa madada poa inayopelekea mmong'onyoko wa maadili katika shehia hiyo. Hivyo ameiomba ofisi ya Mufti Zanzibar kuandaa sehemu maalum ya kuwahifadhi watu hao wakati wanapowakamata ili kutokomeza vitendo hivyo katika eneo hilo.
Badala ya hapo kwamba tushakamata kwenda eneo maalum apelekwe, ili kwa sababu mikwaju, kwa sababu hawa wako kama nyoka, ukiwafanyia kwa kera kera hawapendi. Labda ni hilo, lakini kwa kusema kwamba tuwachukue tuwapeleke polisi si kweli. Hakuna kinachofanyika. Polisi imeshapeleka mara tele, hakuna kinachofanyika. Sasa kama Ofisi ya Mufti imeamua hili, basi tuandae na sehemu kwamba leo katibu wa Mufti leo tuna kazi hiyo, tukesha mtupe chumba, wakapigwe makwaju tuwashuhudie, halafu watatolewa, tutafunga vitambaa vyeusi machoni.
Mmong'onyoko wa maadili katika maeneo mbalimbali imekuwa ni changamoto kubwa inayowakabili baadhi ya shehia, hivyo ipo haja kwa jamii kurudi katika malezi ya zamani kwa watoto wao ili kutokomeza vitendo hivyo katika jamii zao. Leila Hamisi, MiniTalk TZ.
Na mpaka kufikia hapa ndiyo tamati ya taarifa yetu ya habari, lakini kama ilivyokuwa ada na kanuni, nisikuache hivi hivi, nikuache na usemi unaosema ya kwamba hakikisha uliokuwa naye kwa sasa anakupenda na wewe unampenda, ili kusudi isije kuwa unamng'ang'ania mtu ambaye anapaswa kugewa mkono. Mimi ni Ismail Ibrahim, nikutakie Ramadhan Karim, Ramadhani Mubarak. Bye bye.